Basi ndugu yangu, kama ni mara yako ya kwanza kupitia ku video zetu, tunakuomba tu ujiabonner kama hauyajiabonner, like, comment, nijua hapo unanifuatilia, share hii video itasaidia mtu. Ninakushukuru pia wewe mwenyewe ulishajiabonner na wewe mwenyewe hujajiabonner, jikaza ujiabonner ili tuendelee kupartager ama kushare habari yenye naendelea ndani ya nchi yetu. Busiku ya le 23 Jacques Kyabula amejitokeza ndani ya magari, tumeona batu biko nampigia makofi, oh, wandani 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 wandani. Angalia gisi vitu vilikuwa.
Wandani de retour! Wandani de retour! Jacques Kyabula kato de retour! Jacques Kyabula kato de retour! Jacques Kyabula kato de retour! Majipu ya sécurité, munaona majipu ya sécurité? Munaona majipu ya sécurité? Hii ni majipu ya sécurité ya Kyabula. Hii ni majipu ya sécurité ya Kyabula. Ile ni majipu ya sécurité tuko nayo direct. Tusema direct.
Ni nani anapita?
Mnaona majipu ya sécurité? Basha kumwanga majipu iko ya mingi ya sécurité ya gouverneur wetu. Basha kumwanga ma sécurité. Majipu iko mingi sana juu ya sécurité ya gouverneur wetu. Mnaona? Mnalionea? Mnaona majipu ya sécurité yangu? Jacques Kyabula de retour. Jacques Kyabula de retour, de retour. Mtoto wa Katanga baba, angalia majipu ya sécurité. Ile ni majipu yote ya sécurité ya Kyabula. Ile ni majipu yote ya sécurité ya Kyabula. Munaona? Munaona majipu ya sécurité? Kyabula de retour, de retour.
Kyabula sana.
Ressuscité. Kyabula en personne. Il est ressuscité. Il est ressuscité. Kyabula. Kyabula.
Ile njo célébration ya bafanakwiti bake, tuseme bafanatiques balianza kucélébrer. Na hii njo défaut yenye si bakongole tuko nayo. Kila mtu kuna ka kikundi kake, kila politicien kuna kikundi yake, hata akafanya mubaya wala mzuri, bale hauwezi sema mubaya juu hauwezi sema kitu. Ifo tu banakwambia kama uache, ubaachie naye, hata kama ni waye, hata kama ni mtu gani, ubaachie naye. En bref, Jacques Kyabula ajitokeza jana le 23 na batu yake, munaona gisi bako na célébrer. Kwenye anatokea hakujulikane, lakini mnamuone kwa ndani ya magari, inawezekana anatokea ngambo ya Kasumbalesa. Peut-être alikuwa Kazambi au alikuwa ku mission ya kazi, lakini sasa mnayagisi information natembeaka kule kule Katanga njo kwenye kulitoka information kusema anakimbia, anakimbia anakuwa Afrique du Sud, anaenda kujiunga na M23. Hapa hatujue, iko à vérifier. Ku quartier Muzimu Bukavu, batu banaendelea kukimbia, bajeunes banaendelea kukimbia, manake ko chasse à l'homme entre basoda ya M23 na bajeunes bako nataka kubakamata baende kukisoda. Sasa abo abataki, lakini sasa chasse à l'homme inaendelea hivi. Sasa batoto ya batu banaanza lala mumapori. Donc nawaza munaona video kisisiko na circuler, vraiment haiko bien. Hata kama mpende batu baseme kweli, hii inakuwa ni hatari. Angalia kikundi kia batu bako na kimbia, maake banakuwa sa bamwizi, bajeunes banakuwa sa bamwizi mu quartier, banakuwa sa bamwizi mu quartier, banakimbia, manake bakiingia huku basoda bana bakatirizia. Manake unaona tu kama on dirait gisi tu banafukuza bamwizi njo biko nafukuzana na bajeunes mu Bukavu. Carrière minière yenye ilifinika batu Sud Kivu, batu ya société civile wanasema kama bameréussir kutosha 12 corps, manake batu 12 benye balikufa njo bameréussir kutosha, sababu biko natumika, hakuna mashini, ni mikono tu, donc bitu biko mécanique zaidi. Sasa wameréussir kupata miili 12, lakini kazi inaendelea sababu bacreuseurs bamingi be balikuwa mushimu habayapatikana, bakingali portés disparus. Bado kazi inaendelea, mnaya kazi ya mikono na bulongo ilifinika batu bamingi, kubapata bote itakuwa nguvu, lakini kazi inaendelea na banaendelea kubatafuta mpaka bapatikane. Manake kazi inaendelea polepole, sababu hakuna njia ingine ya kufanya wakati batu huko natumika na mikono tu na majembe kama na mabitu gani ile, hakuna mashini tena, ni kumulima. Hata mashini yenyewe ingekuwa, kwa mfano hizi matracteurs zingekuwa, sijue zingefika kule kwa ile mulima, lakini banaendelea kutumika.
Bataendelea kutosha maiti polepole pole, sababu inaonekana bote wenye balifinikiwa balishakufa. Na benye banatangaza hii habari ni batu benye balikuwa nommés na M23, njo banatangaza hii habari kama bamepata maiti ya batu 12, lakini bengine habayapatikana, bakingali banapotea, sababu kazi iko nguvu, inatumikiwa na mikono tu. Lakini banasema kama kuko éboulement ya kwanza iliangukaka mu avril déjà kwa hii 2025, ikauaka ingine batu 10. Sasa inakuwa sasa habitude ama carrière yenye banakuwa biko na chimba peut-être bila kutia miti, manake miti ya kwenda na appuyer. Kwa mfano kama banachimba kishimu kya kabambi, naomba banatengeneza njia, banapangapanga mamiti juu bulongo ikishuka iguse pale kwa ile miti, hii njia ibakie wazi comme ça batu benye biko ndani ya shimo wakati batatafuta kutoka batoke tu. Inaonekana sababu banasema hii carrière inaanza kuwa naanguka anguka kila wakati, inaanguka inauia batu ndani. Na wanasema sasa minerai napatikana mbali, faut kuchimba 18 à 20 25 mètres, njo sasa wanafika fasi kwenye minerai iko, njo wanaanza kuitosha. Sasa inakuwa problème wakati hakuna sécurité, njo biko nalalamika pia batu ya société civile benye biko pale, wanasema kama vraiment vita itaisha, ba autorités ya nchi bajikaze, batengeneze ile carrière kuwe na sécurité yenye batu batakuwa naenda hata ku 30 40 mètres na wanarudia bila kupata shida. Deogracias Mungu Jakisa, chef wa groupement ya Taratibu, anasema banazika batu yote 17 corps ya batu 17 benyewe CODECO iliua, banabatia mushimu moya sababu mili imeanza kuharibika. Anasema banazika batu 10 mushimu moya pale Nizi, batatu bamezikwa ni Pita na bengine batatu bado bakingali ndani ya morgue, na mwingine mmoya anazikwa Lingo. Ituri banasema kama hélicoptère mbili ilianza kubombarder fasi kwenye banaita Golu muwalendo tati ba ikakoze bablessés bawili mu groupement kama ya Gobi. Sasa hélicoptère yenyewe inasemekana kama ba autorités benye biko pale banasema habaconfirmer ile opération. Sasa hélicoptère ni ya batu gani kama bo banasema habaconfirmer ile opération? Maana yake hizi ma hélicoptère zilitoka Uganda wala zilitoka wapi? Avion inaweza kuopérer ndani ya nchi bila ba autorités ya nchi kujua? Lakini banasema bale bablessés bamepelekewa ku centre de santé Masumbuko. Mambo ya misaada yenyewe itakuya Uvira, population bado inaendelea kupinga, sababu population ba mingi sana banasema hapana, vile vitu haviwezekane. Kwanza nombre yenye ya magari balianza kudanganya, nombre ya magari ya chakula ilianzaka tano, magari tano itaingia italeta chakula na madawa, ikienda na panda ti mwisho ikafika ku 57 camions yenye gouverneur alisema. Sasa population inajiuliza bya mingi, maana yake ilisha kwa batu balisha kwa magroupe groupe, awa banasema hivi, awa banasema hivi, donc bamingi habataki hivi vitu biingie Uvira, sababu biko najiuliza kwanza, kwa nini hivi vitu habiwezi kuanzia Bukavu na Goma, binakuya tu hapa Uvira? Kitu kya pili banasema kwa nini kwanza balianza kutudanganya nombre ya magari ya hii chakula na madawa? Eske haiko mupango ya kupatia bazalendo sumu bakule hii chakula bakuwa affaiblir juu M23 ipate njia ya kupita Uvira na kwenda mpaka Kalemie? Hii ni maswali yenye inakosa majibu yenye batu ya Uvira bako najiuliza, hata na benye biko Bukavu bako naita sana banauliza. Batu ya société civile pia bako nalalamika sana habari ya hii chakula, banasema kama kwa nini gouverneur iko na obliger batu bitu benye habapende? Kwa nini gouverneur iko na baobliger benye bo habo abataki? Hii ni habari yenye natoka ku batu ya société civile pale pale Uvira, njo biko nauliza pia na bananchi balisha kwa bikundi bikundi. Donc nombre kabambi ya batu abataki hii vitu bifike Uvira juu ya kuprotéger bazalendo. Selon batu biko nawaza kama hii chakula iko amo sumu, wakati bazalendo bataenda kula hii chakula itabaaffaiblir au batakufa na sumu juu bakose nguvu ya kupigana, M23 ingie Muvira ipite mpaka Kalemie. Hii ni maswali Yenyewe batu Uvira bako najiuliza. Donc batu habataki hii bitu biingie Uvira. Sasa gouverneur alishaamua na bitu bitaingia, sababu anasema alisha convaincre bazalendo na conseil de sécurité yake alishaikala nayo, balisha ba convaincre, banasema oh, tulishasikilizana. Nawaza mulisikia voice yake ku video yenye napita, tulishasikilizana na bandugu yetu bazalendo, ile chakula yote itakuya bataishusha fasi moya, tunaanza kuichekia kama ko kitu ya mubaya, sie bote tutabidame yako. Njo alisema, nawaza mulisikia voice yake. En bref, bitu biko vile, lakini kwa ukweli population ya Uvira banasema habataki hivi vitu viingie Uvira, lakini gouverneur alishaamua bitu bitaenda. Hii ni habari inatoka Uvira. Batu wa droit de l'homme banalalamika na kuchongea sana M23 kusema M23 banafunga batu bamingi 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 Mugunga. Cause ni sababu hii attaque yenyewe bali baattaquer bazalendo, bali baattaquer pale Mugunga kwa ile maposition yabo, bana sema kama ni bajeunes tu benye biko tu pale pale mu Mugunga njo benye bali baattaquer. Sasa droit de l'homme ina alerte kama M23 iko na arrêter batu manake grave. Batu ya droit de l'homme benye biko MONUSCO njo biko napana hii habari kama maarrestation iko mingi sana Mugunga depuis ile attaque itokee. Kufatana na information bazalendo balitoka mbali kama mu parc ya Virunga njo balikuya kubaattaquer pale, bakabaingilia pale Goma bakabaattaquer. Lakini sasa bo bako nafunga bajeunes bote ba ile maeneo kusema bazalendo bako tu mubale bale bajeunes benye biko pale. Njo problème yenye iko. Eske mtu anaweza kuattaquer kisha tena abakie tena mubale bale bajeunes benye biko pale? Njo question yenye iko. Lakini habari ni habari ya nini? Ya batu ya droit de l'homme ya MONUSCO njo benye biko na alerte na kusema kama M23 imearrêter bajeunes ba mingi sana, maana maarrestation iko mingi, biko na arrêter batu bila kujali, ni kufungafunga tu mwe bataona banafunga. Batu wa droit de l'homme banasema kama M23 iko nafunga tena na bajeunes mu Sake, manake maarrestation inaendelea mpaka mu cité ya Sake kule kote, kuanzia Mugunga yote mpaka Sake, biko nafungafunga bajeunes grave. Banawazia kama ni bajeunes ya Mugunga na bajeunes ya Sake njo benye baliattaquer maposition ya M23. Au banasema balifanya bouclage mercredi, balifanya bouclage mu Sake mu quartier sijue kama Kiambale, Monima Kaduki Stade, njo balifunga batu ba mingi sana bakaenda nabo. To droit de l'homme banasema kama balifunga 350 hommes, mpaka sasa bakingali na bashikilia bangali na basambisha. Donc banapenda kujua kama ni banani njo bali baattaqueaka, lakini bamingi baisha batransférer Goma ku maprison, sijui kama ku prison wala ku macachot hivi. Motif yenye bana babebea kule asema ni insécurité, bonjo biko nafanya insécurité mu mungini na banabeba bengine. Infraction ni aseme bako na collaborer na bazalendo, bonjo benye banapanaka habari ku bazalendo juu bazalendo wakwe kubaattaquer abo. Bazalendo bamefanya contre attaque mercredi kwa ile malocalités yenye M23 ilikamata Luke na kule ngambo ya Ufamando. Sasa bazalendo walifanya contre attaque sababu wanapenda kutosha M23 mwa ile maeneo yenye balipoteza. Ngambo ya RUTSHURU vita inaendelea kati ya bazalendo na M23, banapigania mu groupement ya Binza, chefferie ya Bwito, lakini kufatana na batu ya société civile wenye biko kule banasema kama bazalendo waliréussir kurepousser basoda ya M23 kubatosha ile maeneo, kubasogeza mbali sana. Utakumbuka kama bazalendo baliingia mu Kiwanja bakapigana na M23 à peu près une heure du temps. Unajua Kiwanja centre ni mungini mkubwa wenye uko na batu mingi. Ile milio ya masasi ilisumbua, iliogopesha batu sana, mpaka bengine wakaanza kimbia wakaenda njia ya Bunagana juu bavuke Uganda. Na hapa ni bazalendo ba CMC bar VDP, porte-parole wabo njo mwenye iko napana hii habari kusema kama bamerepousser M23 mbali mwa ile malocalités yenye biko ako. Anasema bameréussir kukamata quelques villages mwa ile machefferie yenye bako napigania ako, na hii ni mu territoire ya RUTSHURU mu province ya Nord Kivu. Porte-parole anaitwa Maître Heritier Gashegu njo mwenye iko natangaza hii habari. Lakini pia kuko défenseur wa droit de l'homme anaitwa Mbusa Mukanda, anasema mamia ya batu bamekufa mwa ile maeneo sawa vile Kisharu, Nyamilima, Kisiguru, Katwiguru, Kasave, Buramba, Buhamba, Kihito na mavilaje ya mingi. Sasa batu bamekuwa na kufa, bamekuwa na baua mu mashamba, surtout bana bakuta mu mashamba bana baua tu vile banakufa. Sasa anasema macentaines ya batu njo benye bamekufa hizi wiki 2 zenye zinapita, bamecompter macentaines ya batu. Aimé Mbusa Mukanda, nawaza ni défenseur wa droits humains, njo mwenyewe anatangaza hii habari na anasema bamingi benye bamekufa ni bajeunes, sababu bajeunes bamingi benye balienda kuma vacances ya masomo, bengine bamekuwa na sindikiza bazazi kumashamba, lakini sabiko nakuya banakamata kamata bale bajeunes bana bauaua pale na kuacha mamaiti pale mu mashamba tu. Sasa inakuwa mwenye atakuwa napita njo anaona mamaiti, anatuma habari, batu banakuya. Wakati mwingine utakia kuta mwingine balimuua, kulishapita siku 2 baliua batu kama tano sita mushamba moya, njo ni kuzika tu pale pale, sababu batu wamekuwa wameharibika. Vraiment unasikia maafa njo hii, sababu ba innocents njo biko nakufa bure, abajui kenye bako nafia. Lakini huyu bwana Mbusa Mukanda mwenyewe ni défenseur wa droits humains anafanya appel ku communauté internationale na ma ONG ya droit de l'homme, ma Human Rights Watch na gouvernement bafanye haraka, sababu ile maeneo yabo batu banaenda isha, sababu batu biko nakufa mbaya sana. Anaomba intervention, maana yake anasema gouvernement ya Congo na communauté internationale kama habakamate hatua haraka haraka, batu batamalizika juu kwa siku kuko nakufa batu mamia na ile maeneo hakuna batu mingi sagisi batu biko na waza. Sasa bitakuwa ye eske ni vita entre basoda ku basoda ama ni vita entre basoda na population? Sababu ba population banakuwa biko nakufa tu na hakuna mtu wa kusema, batu wote biko kimya. Lakini anasema kitu kingine, batu sasa hivi banaanza kuogopa sasa kuingia mu mashamba juu sasa hivi barebelles biko na wia batu ni mu mashamba. Sasa njala ilishe ingia kule, njo anafanya appel kama kuko moyen au bafanye haraka, baone kama hii vita, bachukue hatua, baone kama vita itaisha comme ça bale batu barudilie activité yabo. Kama haiko vile, vraiment banaomba misaada, sababu batu banaanza kuogopa kuingia mu mashamba juu kule mu mashamba njo kwenye biko namalizia kuua batu. Donc banarisquer kuanza kufa na njala, sababu batu banabakia sasa kumanyumba, banaogopa kuingia mu mashamba juu bakiingia mu mashamba mule njo biko na wia batu. En bref, hawa ba défenseur ya droits humains banaomba implication ya communauté internationale na gouvernement, sababu banarisquer kuua batu yote, kisha bengine benye batabakia batakufa pia na njala, sababu habaende tena mumashamba juu mumashamba njo batu banamalizika na kufa, biko na bakuta mumashamba bana bauaua tu pale mumashamba, abapende kuona mutu. Sasa bengine biko nalunguziwa mumanyumba kutule tuma localité ama tuma village twa kidogo, biko na kwea kama balipigana na bazalendo, bazalendo bakikimbia kama balipitia pale tu, sasa bataingia mukale kamungini ni kufungia batu mumanyumba na kupiga moto, manake kuchoma batu mumanyumba, banalungulia vile na binaishia kule. Lakini pia banasema kitu kingine kya mwisho, banasema kama batu ya M23 benye biko pale abapende même Croix Rouge bende batafute mili ya batu. C'est pourquoi batu bamwa biko nakuwa naozea mu mashamba, bana interdire Croix Rouge isiende isifanye ile kazi. Njo kitu kia ajabu, sijue sasa kama bitakuwa ye wakati na Croix Rouge isiende kuzika batu.
Kumekuwa na maandamano ya wananchi.